Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea kati ya Rayvanny na Baba Levo. Yaani ni kwamba kuna vitu vingi sana vimetokea ambavyo vilikuwa vinamhusu Baba Levo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wana matukio mengi sana katika game ya Bongo Flava. Yaani ni wasanii ambao wana trend kila siku, wanazungumziwa na wanazungumza mambo mengi kila siku katika mitandao ya kijamii. So Baba Levo tunakumbuka kwamba alikuwaga na bifu ambalo lilikuwa ni real kati yake yeye na Fred Vunjabei, mtu ambaye alikuwa yuko naye karibu kwa muda mrefu, wakiwa wanafanya kazi pamoja. Hususan Baba Levo alikuwa ni kama mtu ambaye anamsupport sana Fred Vunjabei katika suala zima la kumpromote, yani ile support yake katika promotion. Kwa hiyo tulikuwa tunamuona sana Fred Vunjabei akiwa yuko karibu na Baba Levo, lakini mambo hayo yote yakaja kuisha baada ya Baba Levo kuja kuweka posti Instagram akiwa anamzungumzia vibaya Fred Vunjabei kwamba amemfanyia kitu ambacho yeye hakupendezwa nacho, na hapo tokea hapo hatujaona tena ule ukaribu ukiwa kihivyo. Lakini ukiachana hiyo issue ambayo ilitokea, sasa hii imetokea nyingine tena kati ya Baba Levo na moja kati ya memba wa sehemu ambayo Baba Levo anafanya kazi. Tunafahamu kwamba Baba Levo anafanya kazi pale WCB, na pia vile vile pale WCB kuna wasanii kama vile wakina Rayvanny na wengine wengi, Zuchu, Mbosso na wengine kibao. Lakini sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba siku ya jana Baba Levo ameshangaza watu wengi baada ya kuweka posti ambayo kama vile alikuwa anatoa onyo kwa Rayvanny, kwa sababu kwa jinsi ilivyoonyesha ile posti ni kwamba ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba Baba Levo na Rayvanny kama vile wametibuana, yani Baba Levo amechukizwa na kitu ambacho amefanyiwa na Rayvanny the same way alivyofanyaga kwa Fred Vunjabei. So Baba Levo aliweka posti ambayo ilikuwa imeandikwa kwamba nidhamu sio uoga. Hicho ndo kitu ambacho aliposti, yani aliandika kama kwenye Insta story, alafu then akaja akaiposti sasa kwamba nidhamu sio uoga. So hii inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu cha kishari kimetokea kati ya Rayvanny na mtu mzima Baba Levo. Na Baba Levo tumekuwa tukimfahamu kwamba uaga kila likitokea jambo ambalo yeye hajapendezwa nalo, amekuwa sio mtu wa kusita kuweka mambo hadharani kama hivi ilivyotokea. So akaandika hivyo siku ya jana hii, lakini hii update tukabidi tuifanyie uchunguzi wa karibu then tukuletee, yani tusilete update mapema. Ndio maana nimeleta hii leo ili nikuletee kitu kilichotokea baada ya haya yote kuhappen. Rayvanny naye pia amefunguka nini kuhusiana na hili swala. So baada ya kuandika hivyo kwamba nidhamu sio uoga, alafu kwamba akaandika tena heshimu ni kuheshimu. Hiyo ilikuwa ni posti ambayo ilikuwa ni caption ambayo ame screenshot and then akaiposti Instagram. Then chini katika caption sasa akaandika kwamba hashtag usinidharau, na wakati mimi sijawahi kukudharau wala kukuvunjia heshima, unapata dhambi kubwa sana. Ameandika hivyo. Alafu kuna posti nyingine hapa ya Rayvanny huyo huyo kutoka kwake Baba Levo ambayo ilikuwa imeandikwa hivi kwamba kwa mara ya kwanza leo nimekuona mpuuzi sana. Alafu akamtagi pale Rayvanny, alafu akaandika hashtag acha dharau na kuonya acha dharau. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Baba Levo. So hii ni posti ambayo watu wengi sana walihamaki na kushangazwa kuona hivyo kwamba inakuwaje sasa Baba Levo anakosana na watu ambao wanafanya kazi chini ya lebo ile ya WCB, hususan Rayvanny ambaye ndo kama firstborn alibaki pale WCB baada ya Harmonize kutoka. So watu wengi sana wakawa wanashangaa kuona hilo, na baadhi ya watu wakahisi kama vile kibarua cha Baba Levo pale kinaanza kuota nyasi baada ya kuanzisha mabifu na wasanii wa pale pale WCB. So kila mtu akaja akaweka maoni yake. Kama huyu hapa anaitwa Hamidu Yusuf amesema kwamba bwana machawa bwana ni hatari. Hapa anaitwa Lugendo Mwigoha amesema kwamba hawa wako kwenye drama, wanapendaga sana kucheza na akili za watu ili mambo yao yaende, yani kila wakati kuachia mziki huwa wanatafuta kitu cha kufanya waongelewe. Huyu hapa anaitwa Tuma amesema kwamba bwana Baba Levo tatizo lake ana njaa, hapo usikute kanyimwa mkopo na Rayvanny. Mtu mwingine hapa anaitwa Baby Now Official amesema kwamba huyu naona anaanza kutupanda kichwani, B Levo ipo siku yako, ameandika hivyo.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba wameanza kugeukana, washamchoka. Huyu hapa mwingine akasema, huyu anaitwa Jaza Mohamed Gmail amesema kwamba bwana mtu ukinywa mkopo wa kuchezea kamali, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa akasema bwana hebu aache kiki, huyo ni Feti. Huyu hapa mwingine anaitwa TZ King Laika amesema bwana hakuna ukweli wowote hapo, hizo ni kiki tu. Mtaona na swala la muda, watasema wanataka kuchangamsha Instagram, but yote kwa yote chanzo ni attitude, hakuna kingine. Huyu anasema kwamba yote haya ambako anatafuta kiki ili ngoma zao pia ziende, ni chanzo ni attitude, ambayo ni ngoma ya Harmonize imetikisa sana kiasi kwamba wanatafuta na wenyewe sasa jinsi ya kuweka upepo ukae sawa ili na wenyewe pia wakitoa kazi zao zipate kwenda. So hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na hizo posti ambazo zilisambaa siku ya jana baada ya Baba Levo kuonekana kama vile amemind Rayvanny au kama kuna ugomvi kati yao baada ya hizo posti za yeye mwenyewe Baba Levo kuweka mitandaoni. Basi siku ya leo ni kwamba kuna posti hapa imesambaa pia ya Rayvanny ambayo ni video. Sasa hii posti imekuja kuweka mambo wazi na bayana na hanchi au zile hinti au the way watu walivyokuwa wanahisi kwa muda mrefu, imekuwa kama vile ni positively yani true, yani watu walivyokuwa wanahisi kama vile ni kiki, basi ni kweli ilikuwa ni kiki. So wawili hawa yani Baba Levo pamoja na Rayvanny wamerekodi video wakiwa kwenye gari na wakazungumza kuhusiana na swala hilo. So ilikuwa yote hii ni kama vile wametengeneza tu. Hebu wasikilize.
Yaani katika siku nilizokuona mpuuzi.
Alafu leo ni mtata sana. All in all, mtulie. Nimekuona, nimeona ndugu yangu lo comment. Ah, Baba Levo afukuze, nifukuzwe wapi? Watajiri Viva Boy. Tulieni, tuko pamoja wapumbavu wakubwa.
Bwana, miwani kali.
Yes, yeah, that is good.
Naitwa Clayton.
The good. Hii ni Gucci.
Kama tiki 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 kama staki.
Kama staki. Wanasema kama aya mama.
Kama ya kama.
Kama staki.
Yaani katika.
So hapo walikuwa wanazungumzia kuhusiana na hiyo posti yani ya Baba Levo kumuita Rayvanny mpuuzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamepanga na kuna ngoma yao ambayo wameimba hapo mwishoni, ngoma inaitwa Kama, na hiyo ndo promo ilikuwa kwa ajili ya kucatch attention ili waachie hiyo ngoma. So ni ngoma ambayo ambayo ni ngoma kama vile ni collabo kati ya Rayvanny pamoja na Baba Levo. So hii ni collabo kama ya tatu hivi nadhani, kama sikosei, kwa wawili hawa. So hii ni kiki ambayo wamekuja nayo kwa ajili ya kupata attention, kuzungumziwa kama hivi ili ngoma yao waiachie na ipate kwenda. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Kuna baadhi ya watu hapa wameweka maoni yao, nitakusomea baadhi ya watu and then tutaendelea na mambo mengine. Kuna mtu hapa anaitwa Hbaba_TZ anasema kwamba wote ni wapuuzi. Huyu hapa anaitwa Dali 446 anasema kwamba mimi nilishtuka ujue nikashindwa cha kucomment. Huyo mwingine anaitwa bwana unashtua bwana. Mtu huyu amesema hivyo, huyo anaitwa Shaziza Mashaka. Huyu hapa mwingine anaitwa Vitenge amesema kwamba bwana ngoja tuishie hapo maana comment yake haiko positive kabisa, ni kama ametukana. Kuna mtu hapa anasema kwamba mnajua sana wanangu na wakubali mno. Kuna mtu mwingine anasema bwana nyinyi ni washamba. Huyu mwingine anasema bwana ni fire. So huu ni moto. Kuna mtu amesema chawa kama chawa, huyo ni Oldo_TZ. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Coolest Kid amesema amecheka sana, afa akasema bwana kweli kazi ipo, mlikuwa mnatafuta kiki, hamkuwa na lolote lile. So hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamekuja kuweka baada ya swala hili kusanuka au wenyewe kuamua kuliweka wazi. So unazungumziaje hiyo issue ambayo imetokea? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.